Bana, karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya Bongo TZFM hapa Bongo Digital, ambapo tuna story kubwa sana kwenye michezo. Moja kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa na klabu ya Young Africans ni beki Shadrack Boka ambaye anatajwa kwamba amesajiliwa na Yanga akitokea klabu ya FC Lupopo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa Shadrack Boka wakati amesajiliwa, kuna taarifa zinaeleza kwamba nyota huyu ni mchezaji wa Real Kinshasa ambaye alikuwa anatumika kwa mkopo pale FC Lupopo. Sasa tunaye mjumbe wa kamati ya utendaji ya Real de Kinshasa, Bodrick Wamba, na amezungumza na Lutengano Cheo TZ kuhusiana na swala hili. Karibu sana Bodrick, vipi status halisi ya Boka ikoje? Ni mchezaji wa timu gani?
Ule mchezaji Boka ni mchezaji mwenyewe alikuwa wa mkopo ku timu ya FC Lupopo ya pale Lubumbashi. Real ya Kinshasa ndio mwenye mchezaji wake. Sasa watu wa Lupopo, katibu mkuu wa Lupopo wakafanya ujanja, bana negotiation na watu wa Yanga, bakatosha pesa bakabula ule nani, bakamkabulia ule nani katibu mkuu wa Lupopo. Mpaka sasa hivyo na leo hii tunaongea hapa, ule nani ule katibu mkuu ye bado kuongea na timu ya Real ya Kinshasa. Mchezaji Mboka ni mchezaji wa Real ya Kinshasa. Yanga ndio akufanya kyote kile anaweza fanya, kani pesa wanarudisha pesa wenyewe banakuwa banaongea na Real ya Kinshasa. Namuona atafika kwa mazoezi, ashafika kwa mazoezi yaonekana, bo bado kumalizana. Hata nye ITC ya Boka bo bado kuomba ITC.
Kama Yanga wakienda kuwalipa hela Real wanaweza wakawamwachia na akaja huku kuchezea Young Africans.
Anaweza kuwa kucheza kule. Yanga arudi Kinshasa, hapa tuko Kinshasa, baongee na timu yake, baongee na timu yake Real ya Kinshasa.
Kwa hiyo mkopo wake umeshakwisha Lupopo na amerejea Real ya Kinshasa.
Lupopo alikuwa Kinshasa anakuwa kubeba. Alikuwa kubeba na inye ela ya mkopo mwaka mmoja ile libaki.
Na vipi?
Lupopo ye bado kupelekaka ile hela siku hata moja.
Na mtu mwenyewe ambaye anatajwa kwamba amekimbia na mzigo na ni ofisa mtendaji mkuu wa FC Lupopo ni Dona Mulongo. Je, swala hili likoje? Ni kweli nyota huyu alikuwa Lupopo kwa mkopo akitokea Real Kinshasa, na nini hasa kinaendelea? Tunapiga naye story hapa moja kwa moja akizungumza nasi. Karibu, na kwa updates zote za sport subscribe Bongo TZFM na tu follow Instagram na Facebook, TikTok na X at Bongo TZFM. Mimi naitwa Oscar Nixon Nkembo. Tukutane baadaye kwenye Sports Venue kuanzia saa 12 mpaka saa 2 kamili za usiku. Bongo FM, dunia mpya.
Yawe.
Hakuna chochote, wanaongea ongea tu, hawana na kitu watafanya. Ingia kwenye system utaona kama ni mchezaji wetu, kunaisha. Kama sisi tuna deni yao, hatudai sio.
Na kibali tayari mmesha kiruhusu kwenda kwa Yanga.
Nani mbele kwanza naongea naye pale? Kwa mama utaniuliza vile basi. Huko wewe huko mtu ya Yanga basi.
Ndiyo, mimi ni journalist.
Sasa unakuwa unaniongelesha mimi, unakuwa kama unanifanya unaniuliza maswali. Iko vile wanaongea vile.
Tunaongea kwa
Mchezaji wetu tunamuuzisha kwenye Yanga, kwenye kila kitu, hakuna shida lolote. Watu ya Real wanaongea vile wanapenda. Kukakuwa deni, haiko deni ya Yanga, ni deni yetu sisi na wao. Sasa inaangalia Yanga kunini? Sisi tunajua reglement ya kabumbu. Hakuna kenye watamfanya, hawana na contract naye, ishakwisha. Kwetu ndio alikuwa mchezaji wa mwisho na sisi tunampatia liter.
mmeshawapa Yanga ITC kibali cha mchezaji kucheza.